Nimekuwa wimbo kwenye vinywa vyao. Tazama Bwana, umekuwa upande wangu. Tazama Daudi anaposema ameshinda vita, anaposema ameshinda ile vita ya kusemwa sana, ya kutukanwa sana, ya kurudishwa nyuma, ameshinda ile vita. Niko hapa asubuhi ya leo, wako watu ambao wanapopita kwenye magumu wanasema mimi ninaanguka tu, mimi ninaumia tu. Acha nikwambie kwamba hata kama mtu ujapokatwa, lakini utachipuka tena kwa maji yaliyo hai, utachipuka tena kwa maji ya uzima. Inazungumza na mtu mmoja aliye kwenye mtandao asubuhi ya leo. Inawezekana unalia machozi siku nyingi, lakini Bwana kuna kuinuka tena, kama Yusufu aliinuka tena. Oh, ndugu zake wakamtupa, wakasema wamemtupa, wamemaliza kazi, lakini hawakumaliza kazi. Saa ambayo unafikiri Bwana amemaliza kazi, una adui wamemaliza kazi, hawajamaliza kazi. Bwana ndipo anaanza kutenda kazi na wewe mahali ulipo. Bwana anaanza kutenda kazi na wewe kwenye kazi yako. Bwana anaanza kutenda na kazi na wewe kwenye huduma yako. Wamekusukuma hata wakakufukuza, wakasema huyu atatuletea balaa huyu. Sikunisikiza nikwambie, wamekung'oa hapo, utapandwa sehemu nyingine na utachanua zaidi, utaenda viwango na viwango kwa jina la Yesu aliye hai. Niko hapa asubuhi ya leo kukwambia kwamba wakati ambapo unaona magumu, usije ukaacha, ng'ang'ana na Bwana, omba kwa Bwana. Yusufu alisimama akapewa kibali. Alipopewa kibali kikaja kwenye maisha yake, kikampa kuinuka tena, kikampa kusimama tena. Was just a favor. Nikwambia asubuhi ya leo ya kwamba Mungu ana mpango mzuri na wewe. Ndio maana hata Yusufu alipoifanya kilipotokea cha kutokea ndani ya Potifa, wakati ametaka kulala naye Potifa ndani yake, wakati Potifa ametaka kulala na Yusufu, tazama Mungu bado alimlinda, akampeleka Farao akampeleka gerezani. Lakini wakati amepelekwa gerezani, Mungu bado anamlinda. Anachojua ni kwamba hatima lazima itimie. Ninaongea na watu asubuhi leo wenye waliobeba hatima. Ninaongea na watu asubuhi leo waliobeba ndoto zao. Ninaongea na watu asubuhi leo ambao huduma zao zinahitaji kwenda mbele. Ninaongea na watu asubuhi leo ambao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai wamebeba hatima ya Tanzania, wamebeba hatima ya mtu, wamebeba hatima ya ukoo, wamebeba hatima ya familia. Asubuhi leo ninapozungumza ya kwamba inawezekana napita kwenye wakati mgumu wa kukataliwa, lakini Mungu bado akuinue tena. Mungu bado akuinue tena. Sikiliza nikwambie, hata Musa alipigwa. Hata Musa wakati amezaliwa, alizaliwa kipindi kigumu, lakini mama yake akasema ni mtoto mzuri sana, akasema ni mtunze, akamtunza. Kumbuka saa ile Farao ametangaza watoto wa kiume wote kuuawa, watoto wa kiume wote kupotea, kwa sababu alijua kuna mtu ambaye watakutana anakuja.